Kwenye gumzo leo hii tunaangazia iwapo ni wakati sasa kwa nchi zinazoendelea kuangalia upya matumizi yao ili kuziba pengo linalotokana na uamuzi wa Marekani kusitisha misaada. Nimezungumza na mkurugenzi mtendaji wa mtandao wa madeni na maendeleo Tanzania, Hebron Mwakagenda, pamoja na Kwamchetsi Makokha, mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu nchini Kenya, KHRC.
Sisi Afrika kwanza ni tuna rasilimali nyingi sana ambazo zinaweza kabisa kuendelesha mataifa yetu. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kujitafakari nchi za Kiafrika kuona namna nzuri zaidi ya kupanga matumizi yetu, kwa sababu pia sisi tunasifika kwa matumizi mabaya. Tuna matumizi makubwa kwenye jeshi. Hata sisi kwa mfano hatupigani vita kwa muda mrefu, lakini unakuta matumizi makubwa sana kwenye jeshi. Kwa hiyo ni muda sasa wa kuangalia vipaumbele vyetu kwa upya kama Afrika.
Na kwako Makokha, labda tukiangazia nchi zetu za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu, unadhani zinaweza kujiendesha bila kutegemea misaada?
Bila shaka hizi nchi zinaweza kujiendesha, lakini kwanza ningependa kuturejesha pale nyuma kidogo kwamba huu msaada si msaada haswa, kwamba hizi nchi si nchi ombaomba. Kuna manufaa ambayo Amerika inapata katika hizi nchi. Sasa ni kule tu kusema kwamba ni msaada, lakini kuna faida ambayo wanapata. So kwangu mimi naona yafaa kwanza hizi nchi zitoke katika ile dhana ya kuwa ni ombaomba, waweze kujua kuna faida gani ambao Marekani inapata, na kama inataka kukaza hiyo kamba, basi wao watajibu vipi?
Sasa na miaka ya 1947 misaada ilianza haswa kwa mpango na maslahi ya kiuchumi na kisiasa, na Marekani kutoa msaada wa kiuchumi katika kuijenga upya Ulaya baada ya vita vya pili vya ulimwengu. Viligeuka kuwa maslahi ya maendeleo ya kiuchumi na kisiasa na vilevile sababu za kibinadamu. Lakini baadhi ya wachambuzi wanapinga kwamba wazo la msaada kutoka nje lilibuniwa kwa dhana kwamba ni vigumu kwa nchi za kipato cha chini kujiendeleza kiuchumi bila kusaidiwa kutoka nchi zilizoendelea. Mnasema vipi kuhusiana na dhana hii? Labda nikianza nawe Hebron.
Dhana hii ni dhana mbovu sana, kwa sababu kiwango cha msaada kinachoingia kwenye nchi zetu na fedha tunazopoteza kwenye wizi unaotokana na kwepa kodi ni hela nyingi zaidi zinazoenda nje kuliko zinazoingia ndani. Kwa hiyo huo msaada tunaoambiwa ni msaada, si msaada hasa, lakini ni kama ni kitu ambacho wanakitumia kama kuonyesha kwamba wao ni watu wema kwa watu wa Afrika, watu wa nchi hizi, kwamba wanatoa misaada, mabango makubwa kwa msaada wa watu wa Marekani. Lakini ukienda kuangalia ukachambua ule msaada, unakuta kiwango kikubwa cha hizo fedha zimerudi kwao Marekani.
Makokha, umemsikia Hebron Mwakagenda alivyosema. Unazungumzia vipi kuhusu madai ya ubadhirifu wa fedha za misaada na baadhi ya nchi katika baadhi ya nchi na sera mbaya kama mojawapo ya changamoto kubwa ambapo baadhi ya watu wanasema itapunguza ufisadi?
Ni nadra sana kupoteza pesa za kutoka nje, kwa sababu kama wale ambao wanapokea msaada kutoka kwa USAID, kuna mipangilio mingi sana. Kwanza ni wasumbufu sana kwa wale ambao wanawafaidi. Sasa kusema kwamba ati pesa zao zinaibwa, mimi sioni kama kuna msingi wowote hapo. Inabidi turejee pale nyuma na kutazama kama kuna aina ya unyanyasaji ambao unaendelea na tunafumbwa macho kwa kuambiwa kwamba huu ni msaada.
Naam, asante. Na nikirejea kwako Hezron, katika kupata suluhu, je, inawezekana kuwa kwa serikali za nchi kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ambapo ulikuwa umegusia na fedha kuzielekeza katika maeneo hayo yaliyoathirika na kupunguzwa kwa misaada hiyo na Marekani kusitisha misaada?
Inawezekana kabisa, kwa sababu kuna nchi hapa Afrika ambazo kwa muda fulani zilikuwa hazikopi, zinaendesha nchi zao kwa rasilimali zake. Kwa mfano Libya na Botswana. Nadhani Botswana, hizi nchi mbili ni kati ya nchi ambazo hazina madeni kabisa, hazijawahi kukopa wala hazihitaji msaada, kwa sababu hela wanayopata kutokana na rasilimali zao zinawatosha na idadi ya watu walionao zinawatosha kabisa kujiendesha bila kutegemea mjomba.
Nilikuwa nikitazama mtandao nikaona kwamba ule msaada wa USAID ama Marekani kuja Kenya Katika idara kama afya, masomo, uwekezaji ni karibu dola bilioni 1.5 ambazo ni pesa ukilinganisha na bajeti ama makadirio ya matumizi ya pesa, hizo ni pesa ambazo hapa Kenya zinapatikana. Sasa inategemea jinsi ambavyo serikali inapanga miradi yake na ambavyo inatumia hizo pesa, kujua mambo fulani ni ya dharura na ni mambo ambayo inaweza kukadiria. Lakini mimi nasema hata tukirudi pale pa kukadiria, tuone ni faida gani ambayo Amerika wanapata hapa na sisi nasi tunapata faida gani. Isiwe ni kwamba sisi ni wategemezi, kuna ule uhusiano tu wa kutegemea.
Na katika muda ambapo misaada hii imeweza tuseme kusimamishwa, kuna baadhi ya sekta ambazo zinasemekana kuwa zitaumia ama watu wataweza kuumia sana katika sekta hizo. Kwa hivyo Afrika ifanye nini haswa muda huu kuhakikisha inaendelea bila kutegemea misaada kutoka Marekani na nchi za Magharibi, hasa katika sekta tuseme kama ya afya? Kwako Hebron.
Tanzania utakuta kwamba miradi mingi hasa madawa kwa ajili ya wale ambao wameathirika na ukimwi, yote ilikuwa inategemea kutoka huko USAID. Lazima ujipange upya, urekebishe vipaumbele vyako ili yale ambayo ulikuwa unapata kutokana na yeye basi uyarekebishe kwenye bajeti yako, kama alivyosema ndugu yangu hapo kwamba hizo fedha ambazo zilikuwa zinaingia Kenya zinaweza kupatikana hapo hapo Kenya bila kumtegemea huyo mjomba.